Okay, niko nyumbani. Mlole amakhuwa kano kweli inywe. Unaonanga hii maneno ati oh, Okanga hana pesa, Okanga sijui anakopa nini. Mama, hii ni chapo na kunywa chai. Mnaona watu wa UDA, mtu wa UDA kule kwa macho. Mimi niko nyumbani, chai nakunywa kidogo. Okay. Jana niliona Martha Karua ameresist dialogue, amekataa. Na pia mimi nilikuwa nimekataa hiyo mambo ya mazungumzo, si Martha Karua peke yake. Na mimi naungana na Martha Karua mkono, kwa sababu hao watu wanataka kucheza na akili ya wananchi. Hakuna mahali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisema ya kwamba anataka ofisi ya upinzani, na Martha Karua kuresist hiyo kitu, anaelewa, ni mtu anaelewa sheria, kwa sababu nimeona watu wengine wameanza kusema oh, tunaenda referendum, oh, oh, oh. Mimi nataka niambie vinara wa Azimio, William Samoei Ruto ni mtu anacheza na akili yetu na anacheza na maisha ya wananchi, kwa sababu huwezi kuwa wananchi wanaumia alafu wewe umeweka kipaumbele, unalazimisha ati lazima ofisi ya upinzani itengenezwe, upinzani apewe mamlaka ili arani Kenya. Mimi nataka niambie Martha Karua, naungana na yeye 100%, na utaanza kuona watu wengine wanaanza kuandika kwa mitandao ati oh, Martha Karua amekataa mambo ya ameresist dialogue, oh, Martha Karua ametoka Azimio, oh, Martha Karua ametoka sijui wapi, Martha Karua yuko pamoja na Raila Odinga. Mimi nataka niambie wale mabroka wa mtandao, najua nyinyi mnatembezanga porojo. Juzi watu wametembeza porojo wakasema Okanga amefungwa 7 years. Mimi kama Nuru Okanga sina shida kwa kutafuta views kwangu, lakini maisha ya Wakenya msicheze nayo. Mimi najua leo ama kesho kutwa, hata jana mlianza kuandika ya kwamba Raila Odinga hayuko Martha Karua hayuko pamoja na Raila Odinga. But mimi nataka kuwashua Wakenya, Martha Karua ni mama ambaye amesomea law na anajua law inasema nini, na ukiona ameresist hiyo kitu ako na sababu. Na hiyo kitu Martha Karua hajaresist leo ama jana. Mimi mwenyewe Nuru Okanga nilikuwa nimeresist hiyo ujinga, kwa sababu hao watu wameenda wamekaa Bomas, sijui ameenda Nakuru, sijui ameenda wapi, kila meeting 50,000, kila meeting 50,000, kila meeting 50,000. Hiyo ni pesa ngapi ya Wakenya? Alafu wakina Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah hawawezi ongelea ile pesa wanapata huko, waambie Ruto ya kwamba hii pesa 50,000 sisi tuko na mshahara yetu, wacha hii pesa ufanyie kitu ingine. Wananyamaza tu. Hao kazi yao ni kuenda pale kupokea 50,000 na kurudi kwa manyumba. But mimi nataka niambie Wakenya na niambie Raila Odinga na niambie vinara wa Azimio ya kwamba hii maisha ambayo tuko nayo kwa saa hii, kama mtaanza kuweka hiyo mchezo ya kuanza kupimana ubaba ati nani ndio kusema, ati huyu ndio nani, ati huyu ndio nani, tutaenda kuangamiza hii Kenya sisi wenyewe. Mimi naomba Martha Karua, Raila Odinga, George Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, mshikane kama shindano ikishika nguo. Bure mkiachana, mimi nataka niwaashue ya kwamba William Samoei Ruto kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba vinara wa Azimio wametengana. Akiona vita iko kwa ndani ya Azimio, hiyo ndio opportunity atatumia. But mimi nataka niashue hao vinara. Mimi nimekaa ngangari, licha ya kuwa na maneno, licha ya kuwa na vita, nimekaa ngangari. Nilishikwa last week but one. Lawyer wangu ambaye alinisimamia leo hii wamemsumbua, wamemshika, wamemweka ndani, wakamtishia.
Ati kwa sababu huyo lawyer ni Mkalenjin. But mimi nataka niambie mahakama, judiciary, ya kwamba on Tuesday mimi niko kwa koti. But sijui kama huyo lawyer atakuja. Mimi sijui kwa sababu tangu aniambie wamemshika, wamemsumbua, wamemtishia. Nimempigia simu mara tatu hajashika. Mimi nataka niambie judiciary yetu ya Kenya. Nataka niombe mahakama yetu ya Kenya ya kwamba hii Kenya mahali imefika, tangu Ruto achukue uongozi, tumeanza kuona vitu zingine tofauti. Kama itafika hata mahali pa sheria ati lazima Mluya kusimamie ama ati ukiwa Mluya uchukue Mluya, ati kabila ingine ikikusimamia wanashika huyo mtu anamsumbua, basi inaonyesha hii Kenya mahali tunaelekea, mahali tunaelekea. Basi hata kwa biashara itabidi Mnandi afanye kazi kwao, Mluya afanye kazi kwao. Tukutane tu Nairobi, kwa sababu Nairobi ni city kubwa. Mahali inafika, mimi nataka niambie judiciary, na hii nikiongea naongea na uchungu. Kuna watu wengine wale ma DCI wamezoea kukata makilipu wakipeleka huko. Kateni hii mseme ya kwamba Okanga amesema mahali imefika penye tunaelekea, ati kwa sababu mimi lawyer Mkalenjin alinisimamia, wamemshika, wamemweka ndani, wamemtishia. Ati kwa sababu gani amekuja kusimamia Okanga kumwakilisha ndani ya koti? Basi hii miaka ambayo inakuja, hii kitu Ruto anapanda pamoja na watu wake wale, mimi najua wale DCI, hata wale maaskari walishika huyo lawyer wamesukumwa, wako kikazi, wamesukumwa. Basi hiyo miaka inakuja, itabidi mnapanda ile kitu ambayo itaisha, itabidi kila mtu avune kwao. Kama wewe ni Mjaluo, cheza Siaya. Kama wewe ni Mluya, cheza Kakamega. Kama wewe ni Mnandi, cheza Eldoret. Kama wewe ni Mkikuyu, cheza Mount Kenya. Kama wewe ni mtu unatoka Coast, cheza Coast. Kama wewe ni Mkamba, cheza Ukambani. Kwa sababu hii tabia Ruto anajaribu kuleta kutwist sheria, ati lazima ukuwe Mluya ndio usimamie Okanga, lazima ukuwe Mnandi ndio usimamie Mnandi. George Wajackoyah ni lawyer wa Murkomen, ni lawyer wa Oscar Sudi. Mbona hawajaishika huyo? Waseme ya kwamba wewe kwa sababu ni Mluya huwezi simamia Wanandi. Mimi nataka niambie Wanandi wale wanafanya hii kitu, wale wanasukumwa kusumbua watu hii Kenya. Siku moja hiyo power ambao mko nayo mnaona mumefika, mtakuja kuretire muende nyumbani. Na mkumbuke ya kwamba kuna kizazi ingine ambayo itazaliwa, ambayo itafuata historia, ambayo sijui itakuwa namna gani. Na kutishia lawyer si kumaanisha ati Okanga atajoin Azimio UDA. Mimi ni mtu wa Azimio, natangaza public hadharani. Mimi ni mtu nacheza ile namba, najua mimi roli yangu namba 8. Mkitaka mnifunge, mkitaka mniachilie, kwa sababu imekuwa ya kwamba hii Kenya ukiongea we ni mbaya. Mimi niko tayari kufungwa na niko tayari kutoka ndani. Hakuna mahali law imeandikwa ati ukiwa Mluya utafute lawyer Mluya, ukiwa Mjaluo utafute lawyer Mjaluo, ukiwa Mkamba utafute lawyer Mkamba. My friend, mimi nataka ni